Ni Waislamu waachane na dini ya Kiislamu kutoka leo, niwabatize wote, niwaelekeze kwa Ukristo, kwa sababu sisi hatuendi na mwili ama akili ama kusoma. Manake naona mnasoma sana mambo mingi, mambo mingi. Hata nimesikia ukisema ex-pastor alikuwa amefanya theolojia. Sisi hatuamini hiyo yote. Kama mimi na kanisa yetu na dini yetu tunaamini Roho Mtakatifu niye anatuongoza kwa maombi, kwa mambo yote. Hebu soma, manake unajua lisemwalo lipo lisilo.
Hebu tuangalie mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adam, alipita katika dini gani? Alikuwa Mkristo ama alikuwa Muislamu? Kwa maana huyu mchungaji naye pia anatokana na kizazi kile kile cha Adam, Nabii Adam alayhi salam. Sasa hebu tumuulize Adam, Adam, wewe ulikuwa Muislamu ama ulikuwa Mkristo? Qur'ani 2:213.
Qur'ani 2:213 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim. Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nao Nabii Adam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Wapenzi na wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika mjadala huu ambao unafanyika Nairobi. Tuko katika mtaa wa Nairobi baada ya kutoka katika mji wa Meru, huku tukiwa tunatayarisha safari ya ndugu yetu Waziri kuelekea katika mji wa Mombasa, na tunashukuru kwa wote ambao wanatia mkono wao katika dawa, na tunaombea Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki. Kama kuna heri iko mbali awaletee karibu, kama kuna shari iko karibu aipeleke mbali. Na leo tumeweza kukutana na mchungaji ambaye tumekuwa naye kitambo huko nyuma, anajiita Pastor James, lakini atajitambulisha. Na leo mimi hapa nataka niwe kama rifari, kwa sababu hapa upande mwingine tuko na ex-pastor Muhammad Waziri, ambaye yeye tunaposema kwamba ni ex-pastor huwa inasubua wengi, wengine wanasikia vibaya, lakini ni hivyo hivyo, ni ex-pastor, ako na cheti cha theology cha Baraton University, amesoma theology pale Baraton University mpaka akamaliza, akaandikwa na akawa miongoni mwa kiongozi katika kundi ya SDA, Seventh Day Adventist, ambao wanajiita IMF,
Adventist Muslim Relations, AMR.
AML, Adventist Muslim Relationship. Yeye alikuwa ni miongoni mwa wakubwa katika hicho kitengo, akitaka yani akifanyia Waislamu mahubiri wakuwe Wakristo, tena sio Wakristo tu bali wa Sabato. Lakini leo anatangaza la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Na kwanza ilivyo desturi ni mgeni njoo mwenyeji apone. Mjadala wa leo hautachukua muda mrefu, itakuwa ni dakika 10 10, alafu 5 5 libato. Na mada ambayo ni husika ninavyoarifiwa pande zote mbili ni mada kuhusiana na Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli, ama kila mmoja anatakana apigie debe dini yake ama aelezee kuhusiana na uhakika wa dini yake. Kwa hivyo kwa muda huu wa dakika hizi 10 nitapatia bwana pasta kwanza asalimiane, alafu aanze mada moja kwa moja siku ya leo kwa dakika 10.
Shukran sana na shukuru watu wote ambao wako mahali hapa, na pia nashukuru wale ambao wanatuona. Lakini kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipea nguvu, akanipea mawazo, akaweza kunipea hata idea ya kuwa katika mahali hapa. Uzima wa milele si jambo la kawaida, ni baraka kubwa sana kwa Wakristo. Nawaambia Bwana asifiwe. Yesu ni Bwana na amekuwa mwaminifu katika maishani mwangu. Nataka kushukuru kwa sababu pia ya kuja mahali hapa na kuelezea kama vile yule ambaye anatuongoza kwenye hii mada Yusuf Wambugu ameweza kusema ya kwamba tuelezee mambo ya dini. Na kitu ya kwanza ni ya kwamba ni kushukuru kwa sababu sote Mungu ametuumba tukiwa viumbe, na kile kimetuleta pamoja Haswa sio dini, haswa sio pesa, haswa sio miaka, haswa sio umri, haswa sio nguo, haswa sio kofia ama barakoa, lakini kile kimetuleta pamoja ni upendo, na ni upendo wa Mungu. Nataka kuanza na maandiko ambayo ningeomba mwandishi aweze kunisomea katika kitabu cha Yohana. Yohana 8 mstari wa 32.
Yohana 8:32. Inasema hivi, Yohana 8:32 kwa wenye kusikiliza, inasema 8:32. Inasema hivi: tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru.
Sorry, pole. Nataka kusema ya kwamba kwa wale ambao ni Wakristo, wale ambao ni Waislamu, Buddhist, watu wote, kile kimefunga dunia ni watu kukosa kujua ukweli. Hata hawa Waislamu ambao niko nao hapa wote, nataka wajue ukweli leo, ili tukitoka hapa niende niwabatize wote wawe Wakristo. Kwa maana hii dini ya Kiislamu nimeona imewafunga sana. Na kile kimewafunga ni ya kwamba hawana ile maarifa ya kujua ya kwamba Mtume Muhammad pamoja na dini ya Kiislamu sio halali mbele ya Wakristo. Kwa nini? Kwa sababu wao kile wanaongea sana sana si mambo ya Ukristo, wanaongea mambo yao ya kibinafsi ya mtume kule Maka, kule upande wa Asia. Na sisi hatuongei juu ya ati Yesu ako Jerusalem, tunaongea juu ya Mungu ambaye Mungu akiwa mbinguni aliangalia akasema, dunia yote nimewatolea mtoto wangu wa pekee. Na huyu mtoto akakufa kwa ajili ya dhambi zetu. Si Wakristo, si Waislamu, si Buddhist, watu wote. Na kwa sababu nimeona hata Waislamu wanaegemea upande wa Maka, ya kwamba kule ndio mtume alitoka, sasa mambo yote wanaangalia Maka. Lakini sisi hatuangalii Yerusalemu, sisi tunaangalia Mungu. Na ningetaka uweze kutusomea Yohana 3:16 tusikie.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Na kwa sababu mimi nami nimekuwa mchungaji kwa miaka mingi, wengine wananiangalia mwili yangu wanasema wewe uko kijana mdogo, nawaambia hapana, miaka iko ndani, ni vile tu Mungu amenipea neema. Sisi tunasema ya kwamba katika kitabu cha Habakuku ya kwamba Mungu, God will renew our strength. Na ningetaka pia uweze kutusomea Ezekiel 33 soma 1 2 3 please.
Ezekieli 33
33 ama 33
na 33:1 kuelekea mpaka 2.
mpaka 3.
Neno la Bwana likamjia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, uwaambie, hapo nitakapotokea hapo nitakapo poleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtoa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa onapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apige tarumbeta na kuwaonya watu.
Nimekuja leo kuwapigia tarubeta na kuwaonya. Sisi kwa Kikuyu tunasema kuhuha choro. Nataka kuhuhira choro watu wote ambao ni Waislamu. Waachane na dini ya Kiislamu kutoka leo, niwabatize wote, niwaelekeze kwa Ukristo. Kwa sababu sisi hatuendi na mwili ama akili ama kusoma. Manake naona mnasoma sana mambo mingi, mambo mingi, hata nimesikia ukisema ex-pastor alikuwa amefanya theolojia. Sisi hatuamini hiyo yote. Kama mimi na kanisa yetu na dini yetu tunaamini Roho Mtakatifu niye anatuongoza kwa maombi, kwa mambo yote. Hebu soma, manake unajua lisemwalo lipo, lisilo budi hubidi, katika kitabu cha Roma 8:26.
Warumi 8:26. Inasema hivi, kadhalika Roho nayo huku, inasema kadhalika nayo Roho naye hutoa zaidi udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusioweza kutamkwa.
Asante sana. Nataka kuambia kwamba manake mmepinga mpaka roho. Na sijui kama ni mtume amepinga ama ni Waislamu ama ni dini, lakini naona mnapinga mpaka roho. Kwa hivyo ningewaomba tu kwa hii dini yetu ya Kikristo, ambaye kwa sababu naona muda wangu uko karibu kuisha, sitaki kuangalia muda sana. Naona muda umeenda sana. Na wanasema ya kwamba nia njema ni kitu ya muhimu. Na kwa sababu mimi niko na nia njema ya kuleta hawa Waislamu wote, hata wale wako Maka wote wakuje.
Tuwabatize wote warudi kwa Ukristo, wakae Kikristo. Manake hii Kikristo, ukiangalia Ukristo, wengi wanashangaa kwa nini nataja hii jina Ukristo. Ukristo ni watu walionekana sana wanafuata Yesu wakati ule. Siku ile kulikuwa na ile siku inaitwa ya Pentekosto, watu wakiwa wamekusanyika kule Yerusalemu, ikasemekana ya kwamba hawa watu wanafanya kama Kristo. Hebu soma katika kitabu cha Mitume, msikie mahali Ukristo ulianza na vile tumeenda, niwapeleke aya kwa aya, hatua kwa hatua, libo kwa libo, hatua nini, weka kwa eda kwa Mitume 1:6.
Matendo ya Mitume 1:6. Inasema basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapo warudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyewaweka katika mamlaka yote.
Baba aliyewaweka katika mamlaka yote. Kwa hivyo mamlaka yote Kristo na yeye anaongea imewekwa ni Baba, na Baba yetu ni Mungu aliye mbinguni. Soma Yohana 1, hii inaitwa 1 John 5, usome 7, 8 and 9.
First John, Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana, sio 5,
Yeah. 5 6 7 8
waraka wa Yohana, waraka wa Yohana 5:1
6 6 7 8 5 6.
5 ngapi? 6. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye wa kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Hapo hapo, usipitishe hapo, hata kama ni mafuta hugeongeza hapo hapo. Manake najua ya kwamba watu wengine wakati tunawaelezea mambo ya Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu na hii dini ya Kikristo inachukuliwa kama ni kitu ambaye ni kitu baya. Niwaambie ya kwamba kama mnataka kubarikiwa, kama mnataka kuinuliwa, kuponywa na kutendewa mambo mazuri, ni lazima muwe wa Kristo. Kwa sababu wale wanakataa Roho hawawezi endelea. Kwa sababu umesikia vizuri ya kwamba wanafanya kazi, wanaita kwa kizungu the Trinity: God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Wengine wanauliza Mungu anaweza kuwa na mtoto aje? Anaweza kuwa na Roho Mtakatifu aje? Hiyo yote inakuwa ni jinamizi. Maswali mingi ambayo imejifisha, lakini sisi tunawaambia ukweli ya kwamba Mungu mwenyewe ako na vile anafanya kazi. Leo hii mko hapa, sasa tunaongea na nyinyi, kila mtu ako hapa. Ukiulizwa vizuri, maini yako inafanya kazi aje? Roho yako inafanya kazi aje? Unaulizwa meno yako inafanya kazi aje? Utasema aje? Hauna answer. Manake kuna yule ambaye ako mbinguni ni Mungu, anakusaidia na anakuongoza. Na hii mwili yako anasema ni hekalu yake. Kwa hivyo inastahili, if your body is the temple of God, unastahili uiweke mahali pazuri. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 3:16.
Wakorintho wa kwanza 3:16. Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 3:16. Inasema 3:16, hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo.
Hapo usipite hapo. Ukweli ni ndio huo. Na ya kwamba hii miili yetu tunastahili tuabudu, kuabudu kwa ukweli. Daudi mwenyewe anaongea vile aliabudu Mungu na akamwabudu kwa kweli na kwa haki. Soma katika kitabu cha Zaburi 150 mstari wa 6.
Zaburi 150. Zaburi 150. Inasema hivi, 150 mstari wake wa 6. 150 mstari wake ni wa 6. Inasema hivi mchungaji, 150 mstari wa 6. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, haleluya.
Sasa mimi naona ya kwamba wakati wangu unaendelea kuisha, lakini kabla uishe, soma haraka Yohana 14 mstari wa 6 ili niwaonyeshe mahali njia iko. Manake Yesu mwenyewe ni nini? Ni yeye njia, ukweli na uzima wa milele. Na msipokuwa na Yesu, mkimkataa Yesu, tutakuwa namna gani? Kwa hivyo nikimalizia kile ningewaomba Waislamu wote mahali mlipo katika hii dunia yote, nataka muingie kwa Ukristo ili mkae kwenye njia na ukweli na uzima wa milele. Hebu malizia.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Wakristo, Waislamu mmesikia? Karibuni sana. Watu wote tuwe ndani ya Mungu, njia ya ukweli, uzima, uzima wa milele. Asante sana, nimeshukuru. Mungu awabariki.
Sawa sawa, huyo ndiye mchungaji ameambiwa tufundishe Ukristo kwa dakika 10. Badala tufundishe Ukristo ameanza ushuhuda mwingi, mara Yesu mwana wa Mungu, mara sijui Yesu ndiye nini. Amekwenda kwingi sana. Kwa vile mimi leo nilifalii. Naposema nilifalii leo, mimi ni mwangalizi tu, sina mengi ya kuongeza, ila kidogo nataka nimpatiane ama nimpeleke pasta kwa mwalimu wake hapa ambaye pia alikuwa mchungaji, alikuwa mhubiri mkubwa, amehubiri ndani ya East Africa mzima, akihubiri maneno kama uliyohubiri. Kidogo ningetumia lugha baya, kidogo ningesema porojo, lakini tuseme tena ni porojo. Alikuwa na, lakini yeye atasema zilikuwa porojo zile. So kama vile tumezisikia kwa pasta wetu hapa, na anakaribisha ati paka Waislamu walioko Maka. Imagine ati Waislamu walioko Maka waje wabatizwe wakuwe Wakristo, na hajatoa andiko hata moja. Nisichangie na nisiongee mengi, na mkabidhi ex-pastor Muhammad Waziri dakika 10 aweze na yeye kumshughulikia na kutueleza vipi dini aliyoko ndani yake ni dini ya aina gani, ama kama pengine atakubali abatizwe na pasta mwenza hapa, basi hakuna neno, itabidi utabatizwa. Lakini kama itakuwa utamfundisha, itabidi aje pande hii umsilimishe. Haya, kwako waziri.
Kwanza ndugu zangu Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa asubuhi ya leo kwa kutuwezesha kuwa pamoja katika sehemu hii. Lengo na madhumuni ni kwenda kujadiliana kwa lugha safi na kwa upole na kwa hekima na kwa maarifa. Namshukuru Allah vile vile kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kueleza ni ipi dini ya kweli ama ni ipi dini ambayo tunafaa tuifuate sisi kama wanadamu. Nashukuru muda ni mchache sana, lakini ni mada nyingine ambayo ni mada nyeti sana. Kwanza ningependa kumpongeza mchungaji kwa kujitahidi kuja kujadiliana pamoja nasi. Alafu pili, nafikiri mada imetolewa na mwenyekiti ya kwamba tuelezee ni ipi dini ya mitume na manabii ama ni ipi dini ambayo sisi tunafaa tuifate kama wanadamu. Lakini nimesubiri pengine kama angetoa andiko ama nimesubiri andiko pengine alitoe katika Biblia. Unajua Biblia kuna section mbili, kuna the New Testament na the Old Testament. Nimesubiri andiko, mwenyekiti na wale wanaonitazama, andiko tu liseme ya kwamba Ukristo ndiyo dini, lakini wala hilo andiko halikutoka. Na pia naamini, wacha nimpe mchungaji challenge kwa wale ambao wananisikiliza na hata Wakristo ulimwengu mzima, Shaka Yusuf, iwapo andiko hili litatoka ndani ya Biblia, andiko tu Ukristo ni dini, hilo andiko likitoka kwa hii Biblia tuko nayo hii, sio Biblia zile za kigangaganga zingine. Wajua kuna Biblia ambazo zinatumiwa ambazo haziko katika utaratibu ama mantiki wa vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kuna vitabu vingi vinatumiwa katika mijadala ambavyo haviko katika categories of the books of God. Lakini tuko na hapa ni hii ni Pentecostal Bible, andiko litoke ya kwamba Ukristo ni dini. Hilo likitoka, mchungaji, leo utanibatiza. Hilo andiko leo ukilitoa kwa hii Biblia, mimi utanibatiza, na si mimi peke yangu, hata yule cameraman na wengine wote tutawabatiza. Sasa basi, hebu tuweze kuthibitisha, je, ni ipi dini ambayo mitume na manabii walipitia? Kwanza msomaji, nipigie Qur'an 30:30 tuweze kuweka misingi na foundation ya kwamba tuweze kuelezea ni ipi dini ambayo Mwenyezi Mungu aliileta kwa ajili ya mwanadamu. Je, ni Ukristo ama ni Uislamu?
Qur'ani 30.
30:30 hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu, yani dini hii ya Kiislamu.
Inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
La binadamu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu na hata unayenisikiliza Mkristo, Allah anasema katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba na hii dini ya Kiislamu ndilo umbile ambalo linaenda barabara kabisa na umbile la mwanadamu. Kwa hiyo Allah kauleta Uislamu kwa ajili ya mwanadamu. Sasa mimi nauliza swali moja, sijui kama mchungaji ni mwanadamu ama si mwanadamu. Nafikiri mchungaji ni mwanadamu, na kama yeye ni mwanadamu, basi umbile lake anafaa kuifuata dini ya Kiislamu. Allah anasema kwamba hii dini ya Kiislamu ndilo umbile la mwanadamu. Kwa hiyo hapa hatuna misingi, hatuna malengo ya kujenga ya kwamba Uislamu huu umekuja na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana, maana kuna wengi wataanza kuleta hizo propaganda ya kwamba Uislamu umekuja na Muhammad, lakini Allah anasema hapana, nimeumba mwanadamu na umbile la mwanadamu ni hii dini ya Kiislamu. Sasa basi, hebu tuangalie mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adam, alipita katika dini gani? Alikuwa Mkristo ama alikuwa Muislamu? Kwa maana huyu mchungaji naye pia anatokana na kizazi kile kile cha Adam, Nabii Adam alayhi salam. Sasa hebu tumuulize Adam, Adam, wewe ulikuwa Muislamu ama ulikuwa Mkristo? Qur'ani 2:213.
Qur'ani 2:213 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nao Nabii Adam, kisha wakaitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale walioitilafiana.
Kwa hiyo naye nisikiliza ndugu yangu Muislamu na hata Mkristo, hapa tuteti wala hakuna jazba, tunaenda kiusomi, kiutaratibu. Nabii Adam alayhi salam, inasemekana Allah anasema ya kwamba watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adamu, lakini wakahitilafiana. Na tumeona katika Qur'an 30:30 Allah anasema ya kwamba Uislamu ndilo umbile la mwanadamu. Kwa hiyo moja kwa moja Adam katika maumbile ya Mwenyezi Mungu anakuwa Muislamu, na dini ambayo anakuja nayo Nabii Adamu ni dini ya Kiislamu. Lakini je, hebu tuiangalie hii dini ya haki ambayo Nabii Adamu alipewa, kweli ni Uislamu ama tunaweka maneno yetu? Qur'ani 3:19.
Qur'ani 3:19 inasema hivi, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kwa hiyo Allah anasema ya kwamba dini ya haki ni Uislamu. Kumbe Nabii Adamu, dini ambayo alipewa Adamu na kwa mwanadamu, kwa ufupi wanadamu wote ni Uislamu. Kwa hiyo Allah anatia signature kwamba bila shaka dini ya haki ni Uislamu. Mimi naweka challenge kwa Wakristo wote ambao wananisikiliza. Biblia ambayo imekubalika, the Pentecostal Bible, kulingana na utaratibu wao wenyewe wa vitabu vya Mwenyezi Mungu, ndio Biblia ambayo inaaminika ulimwengu mzima. Sasa nataka tu andiko litoke kwa ile Biblia ya kwamba Ukristo ndiyo dini. Maana Allah anasema kwamba bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Yaani dini ya haki ni Uislamu. Na Adamu alikuwa Muislamu. Alafu mchungaji hapa amenifurahisha, akatoa Yohana 16 ile Yohana 14:6, Yesu anatamka kwa maneno yake ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Andiko hili tulikuwa tukilitumia sisi wahadhiri nilipokuwa katika Ukristo, nilikuwa nikipenda kutumia andiko hili sana kuweza kuthibitisha ya kwamba Ukristo ni dini, yaani maana ya dini ni njia, kwa hiyo Yesu ni njia, kwa hiyo Yesu ni dini. Tukiangalia Ukristo umetokana na neno Kristo, na mchungaji amenifurahisha maana mara kwanza amezungumza, lakini ametoa kitabu cha Matendo ya kwamba hapa ndo Kristo ulipokujia Ukristo. Kwa hiyo moja kwa moja mchungaji amekubali ya kwamba kumbe kule nyuma hakuna Ukristo. Ukristo umekuja kuanzia katika New Testament, ndio umeanzia pale. Sasa basi hoja inakuja, kama Ukristo umeanzia katika New Testament, je, kulingana na mchungaji katika Biblia hiyo hiyo moja, unaweza kuniambia Ibrahimu hao wengine wote walikuwa katika dini gani? Maana Qur'ani inaelezea vizuri kabisa manabii hao wote walikuwa Waislamu, na ukasadikisha kwamba kumbe Ukristo kule nyuma hakuna Ukristo, umekuja katika in the New Testament. Unaona bwana? Sasa hebu tumuulize Yesu, kweli Yesu, wewe Yesu ulikuwa Muislamu ama ulikuwa Mkristo?
Kweli Yesu ni njia, na sisi pia tunampenda Yesu. Ndugu zangu Waislamu, tunampenda Yesu. Hata tuambie pia Wakristo, sisi tunampenda Yesu na tunamwamini kama nabii wa Mwenyezi Mungu. Sasa hebu tumuulize Yesu, hivi wewe ndio njia, ukienda huku na sisi tuende wapi? Tumuulize Yesu, ulikuwa katika dini gani? Ulikuwa Muislamu ama ulikuwa Mkristo? Tukishamuuliza Yesu, tukishajua njia ya Yesu, madini ya Yesu, moja kwa moja basi tutakuwa tumejua ukweli uko wapi. Sasa hebu tuangalie Yesu mafundisho yake anasemaje. Luka 3:11, msomaji.
Luka 3:11. Inasema hivi, Luka 3 mstari wa 11. Wacha nifungue. 3:11, kitabu cha Luka mtakatifu. Inasema mwenye akajibu akimwambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Mafundisho ya Yesu anafundisha barabara kabisa ya kwamba mwenye kanzu mbili ampe ambaye hana kanzu. Mimi nimevaa kanzu na kanzu ni vazi takatifu. Maandiko yako mengi tu sana ambayo yanadhihirisha wazi ya kwamba kanzu ni vazi takatifu ambalo kwa wingi ama kwa ukubwa ni vazi ambalo linavaliwa na Waislamu ulimwengu mzima. Isa Yesu anaelezea barabara kabisa ya kwamba mwenye kanzu mbili ampe mwingine kanzu moja. Kwa hiyo yule ambaye hana kanzu aweze kupewa kanzu. Yesu anafundisha kabisa. Sasa hoja inakuja, kama Yesu anafundisha mafundisho haya kuhusu kanzu, na kanzu ni vazi ambalo linavaliwa sana na Waislamu, je, anakuwa moja kwa moja katika dini gani ya Kiislamu? Lakini hiyo haisadikishi peke yake, upo tu shahidi mwingi ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Kulingana na muda ni mchache, lakini leo hii ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wa Kristo mnaonisikiliza, ndugu zetu mnaotusikiliza, mnaotutazama, mimi naweka challenge moja tu. Mchungaji amezungumza mada nyingi tulipokuwa tunaanza mjadala huu. Amezungumza mada ya uungu wa Yesu, amezungumza mada ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, amezungumza mada ya Roho Mtakatifu, amezungumza mada kibao, akazunguka. Lakini nilikuwa nimesubira nishawishi mimi kama Muislamu aelezee ipi dini ambayo mitume na manabii walipitia, angalau mimi huenda akanirudisha kanisani. Lakini hilo ndiko sikulisikia. Wacha pengine tumpe kipindi hiki chengine cha pili, kama ataweza kusadikisha Ukristo kwa Biblia yake, aelezee manabii walikuwa Wakristo, huyu alikuwa Mkristo, alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Ama tu andiko tu, alitoa andiko moja tu katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Revelation, Genesis to Revelation, just one scripture, just one scripture which says that Christianity is the true religion of God. Just one scripture which says Christianity is the true religion of God from the book of Genesis to Revelation.
Naam, nadhani Bwana Mchungaji James umesikia aliyekuwa mchungaji kule katika SDA Seventh Day Adventist Church, yeye ameelezea kuhusiana na Uislamu na ndio kweli umeguzia mengi ya wana wa Mungu, Yesu Mungu. Hiyo sio katika mada. Mada iliyoko juu ya meza ni dini ipi ya kweli na haki, ama dini ya uzima kati ya Uislamu na Ukristo. Na kusema Yesu ni njia, hiyo sio matatizo, kwa sababu hata mimi Yusufu ni njia. Yale maneno ninayokuongoza nayo ukiyafuata utapata uzima, na kuwa pia ni njia, ukweli na uzima. Maana ukifuata kile ninakufundisha na kuadilisha utakuwa umepata uzima wa milele. Lakini kuwa sio kila njia dini, kuna njia zingine sio dini. Kama saa hii tukija hapa tukitoka Meru tumekujia highway ya Nairobi, hiyo ni njia, barabara ni njia. Mbona tusiite dini, tusiite dini super highway? Hii ambayo ni Kenyatta super highway, kwa sababu ni barabara, ni njia. Mbona tusiite dini super highway? Unaona? So sio kila njia dini. Na Yesu mwenyewe ndiye alikuwa anaitwa Kristo. Sasa ikiwa Yesu ni Kristo, dini yake itakuwa dini gani? Unaona? Sasa hapa uko na dakika zako 5 uweze kuwabatiza hao Waislamu wako wa Maka. Haya, dakika 5.
Asante sana pia nimeshukuru kwa sababu ya Mungu kutupea hii nafasi na pia kuendelea kujadiliana mjadala ambao umejaa upendo na umejaa pia uhusiano mwema kati ya sisi Waislamu na Wakristo. Kuna kitu moja tunastahili kujua hapa ya kwamba kuna mambo mengine ukianza kuyashimbua hautapata kiini yake. You cannot know the source of it. Kwa sababu kama saa hii ukiangalia katika kitabu cha Mitume 9:23. Hebu angalia Mitume 9:23.
Matendo ya Mitume 9:23. Inasema hivi, Matendo ya Mitume 9:23. Inasema 23. Hata siku nyingi zilipopitia, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue, lakini hila yao ikajulikana na Sauli, wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Wanafunzi wake wakamtoa usiku, wakamshusha ukutani, wakimteremsha katika kapu.